Upatikanaji wa chakula cha samaki kwa wavuvi ambao wanafuga samaki kupitia mradi wa vizimba, mwisho wa siku inawasababishia hasara na kuwaathiri ukuaji wa samaki ambao wanatarajia ulete matokeo chanya. Sasa serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha chakula hiki kinafika kwa wakati na kwa wingi ili kuboresha samaki wetu wawe na ubora katika mradi wa vizimba? Swali la pili, mbali ya kwamba halmashauri ya mji wa Bunda kuna vijana wameleta maombi kwa ajili ya kunufaika na mradi wa vizimba, wapo pia ambao wameomba kupatiwa boti za kisasa ili waweze kufanya uvuvi wa kisasa. Ni lini pia watapatiwa boti za kisasa? Asante Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba tumekuwa na uhaba wa chakula cha samaki na tatizo kubwa linatokana na sekta hii ya ufugaji wa samaki wa vizimba kuwa mpya, na wameanza wanachangamkia inaongezeka. Kwa hiyo nyongeza ya mahitaji ya chakula inakuwa kubwa zaidi kuliko wavuvi vijana wanaoingia kuchangamkia shughuli hiyo, kwa sababu inatoa ajira kubwa sana. Lakini sasa hivi niwahakikishie kwamba bei zinaanza kushuka kadri viwanda vinavyoongezeka. Tulikuwa na kiwanda kimoja Dar es Salaam, sasa hivi tuna kiwanda kingine Mwanza, na pia kuna waagizaji kutoka nje ambao pia wote wakiingiza inapunguza bei. Lakini pia tunahamasisha wawekezaji wengine wajitokeze katika kuzalisha chakula, na tuna hakika kadri viwanda vinavyoongezeka, waagizaji wanavyoongezeka, inasaidia sana kupunguza bei za chakula cha samaki. Lakini tatizo hilo bado lipo na serikali bado inaendelea kutafuta wawekezaji wengine. Na kama unavyofahamu, chakula cha samaki kinachukua gharama kubwa, karibu 70% ya gharama za ufugaji. Kwa hiyo ni muhimu sana tuongeze kasi ya upatikanaji wa chakula ili vijana waweze kunufaika ambao wanakopeshwa na wengine ambao wanakopa kutoka kwenye benki. Swali la pili.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.